Naam, mambo ni vipi mtazamaji popote pale ulipo duniani? Kama upo Tanzania, habari yako. Kama upo nchi zinazozungumza Kiingereza, basi nikwambie tu kwamba how are you doing? Wafaransa niwaambie bonjour. Kwa wale ambao mnatokea kwenye makabila mengine huko Ahehe, sijui Kamwene, lakini yote kwa yote hiyo sio shughuli bwana ambayo ilinifanya niwepo hapa, ni katika kufanya tu kuhakikisha kwamba unakuwa unafurahi bwana, au si bwana? This is Africa. Sasa leo nina ripoti kuhusiana na mechi ambayo Simba Sports wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos nchini Zambia. Mchambuzi wa soka Jemedari Saidi ameweza kutoa maoni yake juu ya mambo ambayo anaamini kama Simba Sports watazingatia, basi wanaweza kuibuka na ushindi mzuri dhidi ya Power Dynamos, lakini kama wakijisahau basi watambue kwamba kipigo itakuwa ni zawadi yao. Sasa Jemedari Saidi kwanza kabisa amewapongeza Simba Sports kwa maandalizi ambayo wameendelea kuyafanya kwa kucheza friendly match, kwa maana mechi za kirafiki kwa kipindi ambacho wachezaji wengine walikuwa wameitwa kwenye timu zao za taifa, lakini vile vile michezo ya ligi ilikuwa imesimama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba wangekaa muda mrefu bila mechi, lakini wakaamua kujiongeza na kutafuta mechi za kirafiki ambazo mwisho wa siku wachezaji wamezidi kuendelea kuwa fiti na wanakwenda kupambana na Power Dynamos. Lakini inabidi waendelee kuwa makini kwa kuweza kuimarisha eneo la ushambuliaji, kwa sababu kama wanahitaji kushinda mbele ya Power Dynamos, sehemu muhimu ambayo inaleta matokeo ni pamoja na eneo la ushambuliaji. Eneo la ulinzi wanaweza kujitahidi kulinda kadri wawezavyo, lakini kama nafasi zinazokuwa zinatengenezwa hazigeuzwi kuwa magoli, basi Simba Sports watakuwa na hali ngumu sana. Lakini pia lazima watambue kwamba Power Dynamos watakuja wakiwa wanahitaji ushindi nyumbani kwao, ili watakapokuwa wamefika nchini Tanzania waweze kutafuta draw ama ushindi ili waweze kwenda kwenye hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa vyovyote vile watakuja wakiwa wanashambulia kwa kasi. Sasa kama watakuwa wanashambulia kwa kasi, lazima Simba waweze kuimarisha eneo la goalkeeping pamoja na eneo la defense, kwa maana eneo la upande wa goalkeeper, lakini vile vile eneo la ulinzi. Na bahati nzuri ni kwamba Simba wamekuwa na walinzi wenye uzoefu kwa muda mrefu sana kwenye michuano ya kimataifa, kuanzia kwa Kapombe, Mohamed Hussein, sasa ameongezeka Che Malone, ukiangalia upande wa Inonga Baka, wachezaji ambao historia yao ni nzuri sana kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba wanaweza wakafanya jambo zuri. Kwa hiyo ambaye ataingia amejipanga ndo ambaye atashinda, lakini kila laheri Simba Sports, kila laheri mnyama. Unyama ni mwingi, nguvu moja.